E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MeX TV Online bana, hapa ndio unapata exclusive trending stories zote na interview za mastaa. Na hii bana ni kama umesubscribe na umeturn on notification. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni hakikisha umefanya hivyo hapo chini ili kila trending stories zinapotokea, e bana, unakuwa wewe ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata. E bana, leo kwenye exclusive interview mimi nipo na Amina. Bila shaka kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, sana sana YouTube, bila shaka ushai kukutana na Sammy Kioko, ushai kukutana na vitu ambavyo anafanya. Alikuwa anafanya short story ambayo inaitwa Sweet Moyo, na kwenye hiyo short film alikuwa amemshirikisha huyu mdada hapa hivi. Wacha ye mwenyewe akaweze kuelezea mambo yote. Tupo naye live hapa ndani ya MeX TV Online. Amina, mambo vipi?
Poa.
Kwa wale ambao wanakujua naomba bado wakumbushe we ni nani, na wale ambao hawakujui pia uwaelezee we ni nani ili wapate kukujua zaidi.
Mi naitwa Amina, Amina Hussein. Mi ni msanii, an actress to be specific, from Kenya. Utani forgive because my Swahili is not that good, but it's okay. Yeah, I'm an actress, like I said earlier, a radio presenter and also a TV personality and also a voice artist. Pia nafanya dubbing, such things, yeah. Part of me doing Sweet Moyo, Sweet Moyo ilikuja like a very thing that I never expected. Ilikuja kama tu, yeah, it's there. But before that, tulikuwa tusha work pamoja na kina Sammy, and then he called me and told me that akuje tujaribu moja mawili. Yeah.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ulijipata vipi kwa acting? Ilikuwa ni kitu ambayo ilikuwa kwako ama ni kitu kwamba ulifanya kuinvitiwa kama ambavyo umesema?
Acting ni kitu nilianza kitambo. Since I was in school, I started it. But I never believed in myself that much. Sikuwa najiamini. Ilikuwa tu role ikitokea mimi ni ka extra ama crowd scene pale wenye watu wa theater wanajua chenye nasema. But when it came to that film, unajua kuna saa kwa maisha yako kama mwanadamu unafaa ujiamini na useme kwa kweli I can achieve this. Yeah, and ikatokea tu vizuri and hiyo during the COVID time sasa ndo COVID imeshika vizuri sana, yani kuna hadi curfew and everything na lockdowns and tukaamua sasa kufocus na sanaa kwa sababu hapo ndo nilikuwa nimemaliza shule but bado sija graduate. So when I graduated bado nilikuwa katika hilo sanaa. Yeah, inaitwa Sweet Moyo. Yeah.
So hiyo acting kwa familia, yani nyumbani pale, yani walikuwa wanaipokea vipi kuwa wewe kama kuwa mwanasanaa hasa kwenye acting?
Napenda niseme ya kwamba ukiwa msanii kwanza hauhitaji approval kutoka kwa anyone, because ukishakuwa mkubwa you have to discover yourself, and kama jamii yako ama kama familia yako wanafaa wakusupport, unajua, like they have to support you at the end of the day. Kwetu I can say that I'm lucky because I think wali have kunikubali because they realized that this is what I love doing, hii ndio chenye napenda kufanya, this is my dream. And currently ukirealize tutasoma sana, yes, we will achieve. I'm not discouraging anyone who's in school because I was there, I even graduated. But if you have a talent that you need to explore, then nurture it, because kesho utaamka utapata umesoma sana, umepiga vitabu, lakini bado hauja succeed or something, yeah.
Kwa lengine nilipenda kujua kwamba unajua katika vitu kama hivi ambavyo unafanya sanaa, watu wanasema mpaka ukuwe una connections. Bila hivyo sasa msanii wa kike utakuwa kuna vitu yani kuna vitu unakuwa kama unakuwa blackmailed sana. Ufanye hichi ndio hichi kitokee. Yani wasanii wa kike sana huwa wanatumika. Je, hii unalizungumziaje ama pengine lishai kukutokea kwamba kuna hichi lazima kifanyike ndio hichi hapa ama ndio hapa uonekane hivi?
Naweza sema kwanza kila mtu ana bahati yake. Unajua, unaweza pata kuna mtu ameangukia such kind of something. Maybe kuanza kwake kwa sanaa ni hiyo ndo ilikuwa exposed to. You can't blame such a person. You can only advise them, umwambie, this is not right. Like hii si kitu poa unafanya. Sanaa can sell without you selling yourself. You get? Like si lazima Uingiane na ulete vitu zingine, like vitu mbaya kwa hii dunia, like ndo promote or something, ndo ukuwe promoted or something. But mi naweza sema kama mimi kama msichana, I'm taking one step at a time, one day at a time. Na ni kama kupanda ladder, unaona? Kujiharakisha pia ni kitu kibaya sana katika sanaa. You have to take your time. Sometimes you relax, you cool off from acting, you cool off from the media kidogo. Enda kuja kama mimi Mombasa, relax. Si lazima hata ukuwe na pesa mingi or something. Just come and relax your mind, then go back and restructure yourself. Ukikuwa na pupa ya kufanya kitu sana, make sure unajua where you're aiming at, but don't make sanaa ikumeze, because ukikuwa na ile pressure ya social media, ya other artists kugrow, kukua kama hao, just remember hata hao wali take time yao kukua venye sahii wako. Like hao ni watu tajika, ni watu wenye wana tajriba katika jamii yetu. Lakini sasa chenye mimi nasema ni don't, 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 usijiharakishe. Enda tu polepole polepole tu na mwenendo wako, usikuwe na haraka, usikuwe na anything, just go with your own pace. Even ndo wazungu husema, just enda na pace yako, because utarealize hata Mungu atakubariki more. If you involve other things in your life yenye unajua si right, of course unajua at the end of the day kuna mahali uta mess up, na kuna mahali we mwenyewe utakaa chini, utachokana sana, na pia utaanza ku lose hope, because si kila saa utapata watu wanataka the same thing wewe unafikiria. Kuna mtu atakam hapa aseme, "Ah, jamaa huyu mtu ana talent, wacha nimsaidie." Unajua si kila mtu ako na the same fate. Unaweza pata yako ni different, different setting, different thing. Kama mimi naweza sema yangu ni kule kujituma. Ukijituma tu watu realize, ah, huyu anaweza, kama anaweza kuwa confident, anaweza fanya hivi, mbona tusimjaribu, unaona? Alafu pia kuwa humble na kuwa na heshima na kila mtu. Ukiwa na heshima na kila mtu, then it will be fine. But pia connection, it's something else. Sahi currently connection si lazima nimjue rafiki yangu Cynthia ndo ani connect mahali. Connection ni nimepatana na wewe Mombasa, tumeongea, tumefanya na wewe interview, nimekuwa na relationship, very good relationship with you, right? Yes. Now kesho ukisikia kuna kazi mahali na unajua mimi niko capable kufanya hiyo kazi, utanitia ama utanitia? Sijai kukosea heshima, sijai kufanya kitu yote, utanitia ama utanitia? Hiyo ndo sasa tunasema a very good connection. The bad connections ni zenye unatuma mtu kwenye kazi, una refer mtu, then mtu anaenda anakuaibisha, unaona? So tuma a talented person who's also disciplined. Yeah.
Kwa sasa hivi tuseme industry wewe unaionaje? Apart from Sweet Moyo, labda kuna kazi zingine ambazo zipo karibuni ambazo unafanya labda solo ama zile ambazo labda ushakuwa invited somewhere? Yeah.
Since tulienda on a break kwa Sweet Moyo, nimeweza kufanya vipindi kadhaa na mnaweza iona pale kwa Instagram yangu. Kuna zingine zina come up, which is kinda good, but bado tuna hustle. Unajua sahii industry imefunguka, imepanuka, tasema hivyo. Sahii si kama kitambo we have to see the same faces on television, the same, but then I'm so like, nasema tunaambiwa hii generation yetu, we are so lucky. Unaona sahii watu wengi wanataka kuona new faces, tunataka kuona sura yako because we've never seen you, but then you present so well in Swahili. So next time I wouldn't be looking at huyu mtu wa TV online Tanzania anaitwa nani? Yuitwa nani huyu mwenye anashindanga akifuata maceleb na mic?
Ah, wapo wengi, kuna kina Millard Ayo.
Millard Ayo. Sasa tutamtafuta yeye tena, si huko. So tukitaka kuona pia tunataka kuona a new talent, new faces in television. So sahii nasema industry kinda imefunguka, like there are new faces in the television. Wewe mwenyewe unaweza changia, unaweza umeshuhudia wewe mwenyewe. So at least right now tuko open minded regardless of religion, tribe, race. Sahii watu wamekuwa accommodated, at least not fully, but it's there. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi industry inakupeleka vizuri kabisa.
Hatuwezi sema vizuri kabisa, maanake kuna obstacles, kuna vitu zinaitwa obstacles kwa life. Lazima ujitume ndo uonekane. Lazima ufanye industry ya sanaa inataka mtu mwenye ako versatile. By versatile namaanisha nini? Namaanisha mtu mwenye hafikirii mahali moja, anafikiria different places. You can be an actor, but si lazima uonekane kwa TV. Unaweza fanya other things. You can act using your voice only. You can act using Yeah, you can be behind scenes, una direct kitu, unakuwa AD, something of the sort. You have to expand your mind, no, na kuexpound also sanaa yako. So industry ina depend pia na wewe, but ukilalisha pia italalisha. Ukisukuma usukume na uamini Mungu pia itajileta.
Apart from acting, kuna talanta zingine ambazo uko nazo. Nisha zile background music ambazo wanazisikia kwa Sweet Ni Moyo, nasikia kama sauti yako hivi, ni sauti yako ama ni sauti ya mtu mwingine? Zile cover zile.
Mmekosea. Mimi bana siwezi imba. Ai. Mi siwezi imba.
Kwa hiyo uko sure si sauti zako zile?
Ah, huyo si mimi, huyo si mimi. Sikia sauti yangu. Sauti yangu ni I can't sing. Like, okay, siwezi sema naweza imba kwa shower, maybe nikioga, lakini pale kwa kutengeneza cover songs, kina Afi ndo wafanye hiyo, kina Sunje, kina Gavin, hiyo ndo kazi yao. Mimi kazi yangu nipate pale kwenye televisheni nikifanya mambo yangu, ama mi pia ni journalist by profession. I also do journalism, I'm a reporter and also a TV host at the same time. So that is my thing. I can't say ati kuimba maybe Mungu ani decide kesho niamke najua kuimba.
Kwa hiyo tuseme tunaweza anza mwanzo hapa kidogo uka introduce hii show. Uka introduce hii show tu kama mimi ni guest.
Lakini si Kiswahili. Hiyo Kiswahili yako unani-intimidate, sitaki.
Haina shida, haina shida, unaweza ukaifanya tu kama mimi ni guest alafu wewe ni host.
Okay. But let me try.
Yeah.
Okay. So hello guys and welcome to JMX Media. I'm your host QT Amina. Without forgetting today we're chilling out with J Media Mex mwenyewe, ama ni aje?
Fiti fiti, na poa kabisa, inakuwaje?
Niambie. Unataka pia ni act. Wewe nimekuogopa sana wewe.
Hapana. So Amina, apart from acting, umesema kuna vitu zingine ambazo unafanya, labda kuna kitu gani chengine ambacho ungetamani kukifanya, hujakifanya lakini unatamani sana kukifanya?
There are a lot of things I want to do in life. Na not in terms of talanta pekee. Kuna kitu watu wanasahau, kuna kitu inaitwa social life. Unaona? Ningependa kitu yenye na aspire most kufanya ni kufungua foundation yangu ya kusaidia street kids, ya kusaidia watu wenye hawajiwezi, kusaidia watu talented, kuwa accommodate, kuwaonyesha. Unajua kitu nimerealize ni society yetu haina msee mwenye anaamka in the morning. Kama sasa hivi tunamaliza shule, maybe kuna watu hawajiwezi, unaambiwa enda utafute kazi, wewe ushasoma nini nini. Naweza penda ku accommodate such people. Kuanzisha foundation ya kuonyesha msee tunaweza kutake care na bado upate kazi. Mentally, counseling, in terms of counseling and stuff. So maybe sanaa yangu ikigrow inshallah, ikikuja ikuwe something I'd love to participate in foundation. Yeah, building a foundation for everyone mwenye ako na shida mental health, mtu ako na shida maybe wase wa streets, ku accommodate everyone, because at the end of the day I'm not thinking about myself only. Because when I open a production house, which is another thing, maybe I won't say it, ikikuwa maybe mtu akifungua, mtu nitafungua naye, mtu atakuwa juu yangu kama boss or stuff, naweza tamani nimwambie pia tukuwe na foundation yetu ya kusaidia watu, because si kila saa kwa maisha ukiwork hard ufike kwenye umefika unajisaidia wewe pekee, pia saidia society. Venye wewe umesaidiwa pia wewe fanya double. Yeah, hiyo ndio kitu na wish sana kuifanya.
Kuna mtu pale nyumbani, kuna mtu anaitizama hii na anatamani sana kuwa actor. Na wewe upo kwenye sanaa tayari, upo kwenye industry namaanisha. Kwa hiyo naomba umpatie maneno yako, yani umpatie view yako kulingana na industry iko vipi, kulingana na mtu huyu ambaye anataka kujiingiza katika industry ya acting.
Chenye naweza waambia ama naweza kuambia if I'm talking to you personally or as a group, kuanza sanaa si kitu rahisi. It's not an easy task. You have to do a lot of things. You have to believe in yourself first. Kama haujiamini, you can't be an artist. Hata kama sanaa yako ni ndogo aje, just believe in yourself first. Second thing, go for auditions. Wacha hiyo sura yako ikuwe familiar kwa judges. The more you go for auditions, the more una notisika. Na the more mtu atasema, ah, leo atakucast kama extra. Kesho supporting. Kesho kutwa unajipata wewe ni main. If you don't go for auditions, ukae kwa nyumba useme kila saa, kila kitu connection bwana kule, hauwezi endelea kama msanii. Enda audition, waste your time there, just go there. I know it's very tiring, very tiring. But sasa chenye una suppose kufanya ni usi lose hope. Enda hizo auditions, wacha sura zako zionekane kila mahali. Ikionekana hivyo ndo mtu atakunotice aseme, huyu msichana bana namuona audition kila saa. We kila saa ukiniona nimepita hapa, si utanizoea. Like mentally utakuwa like, huyu msichana anakujanga sana, wacha tumjaribu na hii. Hapo ndo mtu huanzia sanaa. Even if you don't have any means, I'm sure there's something that is there for you. You just go for auditions. The second thing. The third thing, when you go for auditions, ukipatiwa chance, toa your fear. Perform. There's something in you. Hakuna venye Mungu anaweza, mimi nasema hakuna venye Mungu anaweza kitu kwa akili yako na at the same time useme sijiamini. Mungu akeka, if kama wewe hukuamka ukasema utakuwa host. Unajua? Lazima kila saa ulikuwa ukidream ukisema mimi nataka siku moja nikuwe nikiinterview watu kama Millard Ayo. Unajua? Hivyo, the same way. So if something is in your mind, usingojee kesho. Usingoje nini? Usingojee kesho. Do it today. Because you never know. Maybe your life itaenda leo. Ama ita end before you do anything. Just do it. Don't listen to that inner thought of yours yenye inakwambia you can't do it. You can do it because you are born a winner. At the end of the day, you'll do it. Because kama others are doing it, why not you? You get? Yeah.
Okay, tukimalizia, unajua Amina ni msichana mrembo sana na watu lazima watakuja hapo kwa comment section hapo wakitaka kuulizia relationship status yake, labda kama inaweza ikawa wazi hapo
Tunajaribu tu. Tunajaribu. Kwa sasa nisema najaribu.
lakini
Kuna mtu mahali tunajaribu.
ni ako kwenye sanaa pia ama?
I think so.
So nadhani watu wanaweza kuguess hapo chini, lakini hope hawata guess vibaya kama mimi. Okay, thanks sana kwa kuweza kuitizama interview hii chini ya MeX TV Online bana. Kumbuka kwamba jamaa ambao wanatuwezesha kufanya interview hii ni View Park, Park View Bamburi bana. Hapa ndio unapata accommodation safi kabisa, unapata vyakula, unapata kuspend night yako pia fresh na unakuwa yani umeridhika kabisa. Okay, Amina, hope katika kitu ambacho mlikuwa mnafanya cha Sweet Moyo, hope bado ile iko pamoja ama kuna labda utengano wowote ule?
Sidhani. As for now, kila mtu ana concentrate na sanaa yake. Unaona? Like, the good thing about that group is that everyone is talented. Everyone is shining in their own way. Unaona? Sammy anaendelea na mambo yake, Cartoon anaendelea na mambo yake, mimi naendelea na mambo yangu kama unavyoona, na kila mtu ako at least we are at par. Tuko sawa, tuko yani si sawa, lakini tuko ile kila mtu ako na dreams zake za kuachieve. At least everyone is doing their own thing. Yeah, which is good. Yeah.
Kwa hiyo Sweet Moyo huenda ikawa iliishia pale, haitaweza kuwaonea tena, lakini kila mtu yupo sawa na mwenzake na wanafanya vitu vyao tofauti.
Tuko sawa, tuko sawa, hatujai kosana. Hatujai kosana ati wewe tumeshikana mashati kwa kuhusu, hapana. Sweet Moyo inaweza endelea, inaweza kosa. Inaweza endelea, inaweza kosa depending on the production. Unajua kila saa kwa kila production kuna vitu zinaendelea. Kuna masaa inafika tunasema tuanzishe hii, hii tunyamazishe kidogo, lakini possibility inaweza endelea.
Kwa hiyo wewe bado uko sawa kabisa na Sammy Kioko.
Tuko sawa kabisa.
Na unaweza kumzungumziaje yani kama wewe umepata muda wa kuwa na yeye muda mrefu sana kwenye mkifanya shughuli zenu, wewe unaweza ukamzungumzia ni mtu ambaye yuko vipi?
Kusema ukweli, Sammy Kioko ni kijana ambaye ana roho. Ana roho ya, mnasemanga aje?
Roho ya huruma, roho nzuri.
Roho kubwa, roho ya kuaccommodate people, inaitwaje?
Sijui tuiweke vipi Kiswahili?
Okay, he's kind-hearted. He has a big heart. Like, ni msee anaweza kuangalia hivi aseme let's work together without yeye kujiconsider ati mimi ni msanii mkubwa kukuliko. Hapana, haangalii hiyo. Kusema ukweli, yeye anaangalia talent yako. Big up to him so much because at least yeye aliable kutudiscover, akatuambia kuja tupige sanaa moja mbili. Ingekuwa mtu mwingine, si angekuwa na chance, ange approach other celebs wafanye kazi, but sasa alikuja kwetu na yeye anapenda kunurture talent yenye iko Behind a closed curtain, which is actually so good because that shows by the time tuna move kwa industry atakuwa amediscover so many people, which is actually so good. Cartoon tuko poa na yeye, anashoot vitu zake, we see each other, tunasalimiana kila siku ama once in a while, which is such a good thing. That shows us that tumework pamoja. Lakini at the end of the day, even if vitu zita happen, vitu zita go south or north, friendship matters. Unajua, si kila saa tutakuwa na concentrate na ati yo alinikosea, alinifanya. Hapana, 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 hapana. Sisi ni watu ambao tuna work pamoja na hatuna maneno mingi ati tumekosana, hatuwezi work na wewe. Sasa we are old. Sisi ni watu wazima. Kama kuna issue tunaitana, we just iron out. Like it's not just face someone, mwambie, "Hey, mimi hapa si feel vizuri." Unajua? Lakini sisi hapo hatujaifikishana hata hapo. Tunaongea vizuri, tukipatana, hata unaona mazishi tulienda pamoja. So sidhani kama kuna issue.
Tukimalizia hii issue ya Sweet Moyo na ni kina Sammy Kioko, ningependa pia kukupa pole kwa sababu mlikuja mkapatwa na msiba kati ya mmoja ya watu ambao mlikuwa mkifanya nao filamu. Nadhani alikuwa anaitwa Monica. Mi ningependa kukupatia pole kwa lile ambalo lilimkuta. Kwa niaba ya timu nzima ya MeX TV Online pale ningependa kukupatia pole. Yeah, apart from hiyo kuna mchongo ambao ulikuja ukaangukia. Sijui kama ulikuwa ni connection ama walikuwa approach wenyewe. Kuna kampuni fulani ya mawasiliano naona kwamba kuna advert ulifanya pale. Ilikuwaje aje yani mpaka ukaangukia ule mchongo?
Sidhani ni connection. Mimi niliona poster online, wakasema wanataka msichana Muislamu, other tribes, Asians, the normal Christians, they want them for an ad. So mimi ni mtu wa kujaribu sana, napenda kujaribu kila kitu. Hata leo ukinitumia poster uniambie ati wanataka headshot, wanataka sijui nini, hizi mashot za sijui zako za kuact, the profile, ni mimi hutuma. Najaribungi natuma. So mimi nikatuma. Kutuma, kufika pale nikapata nimepigiwa nikaambiwa you are shortlisted. Meaning uko kwa katika category. Kidogo kidogo message unatumiwa, unaambiwa, unapiga simu unaambiwa, "Ah, tushakuselect. Unaweza come this day and this day." Hivyo tu ndo mtu huangukia bahati yake. Kwa hivyo ukituma picha yako pale, mtu anaweza ona hivi picha yako aseme, "Eh, huyu tunaweza work naye." Pia ni bahati yako at the end of the day. Mtu anaangalia ile kazi unafanya anasema, "Ah, ni bahati." I think ad is more of bahati nasibu kushinda acting. I think hiyo ilikuwa tu bahati. Mimi naweza sema bahati because wenye tulikuwa nao hiyo siku wanajua ni nini ilifanyika. So ni bahati tu ya Mungu.
Bwana, sisi tunashukuru sana kwa kuweza kupiga story na sisi. Bwana, tuseme asante kwa kuweza pia kutusupport, maana ni support pia umetuonyesha na pia ni support pia tumekuonyesha kwako. Bwana, sisi tunashukuru sana kwa kuweza kuja Mombasa. By the way, Mombasa ulikuwa umekuja kwa ajili gani?
Mombasa pia nimekuja kushoot. Ndio tumemaliza jana. Nikasema nipitie, nilikuwa Diani, nikasema nipitie Mombasa. Salimie watu, majirani, family family hivi, alafu rudi zangu Nairobi.
Naomba tujue ni kitu gani ambacho hatujazungumzia lakini ungependa kiwe live kupitia screen ya MeX TV Online hapa hivi.
Okay, you can follow me on Instagram at QTAmina, and on my YouTube channel it's Amina Hussein, or you can just andika QT Amina bado pale YouTube. I'm starting a very nice show. It's about art. So kama wewe ni msanii, uko Mombasa, uko anywhere na unataka nipate art yako, unataka ni kufeature in the channel, you can just come through. I do interviews for you. I see your art and then yeah, maybe it will sell someday. So thank you.
Bana, hope umeweza kupata mchongo. Amina anaanzisha kitu chake. Kwa hiyo we kama umeipata hii, share, umwambie mwenzako kwamba Amina atakuwa anaanzisha platform, na pia umfuatilie katika kurasa zake zote za social media ili inapodondoka kile kitu ambacho anataka kufanya, wewe unakuwa pia ni mtu wa kwanza pia kukiona, na labda kama kinahitaji wewe kuapply na kama una qualify unakuwa wewe umeshawahi mchongo. Bana, sisi tuko na Amina na I hope katika hizo issue zake ambazo atakuwa anafanya atakuwa anani DM pale, ninapata watu wawili watatu kutoka Mombasa ili tunaweza kuwa promote kupitia kitu hichi ambacho atakuwa anafanya.
So thanks kwa kuitizama video hii, kuitizama interview hii chini ya MeX TV Online. E bana, hapa huwa ndo chanzo cha exclusive trending stories zote na interview za mastaa. Make sure kwamba umesubscribe hapo chini na umeturn on notification ili kila trending stories zinapotokea kama hivi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata. E bana, mimi wananiita Mr Exclusive MJ Jembe na nyuma ya kamera ni Phil Walter. E bana, unaweza kumfollow Phil Walter katika ukurasa wake wa Instagram. Unaweza kumfollow pia Amina at cute Amina. Eba, QT Amina kama alivyosema.
QT.
Na pia unaweza kunifollow ukurasa wangu wa Instagram MeX TV Online, na pia unaweza kufollow page yangu ya photography MJ Photography. Bana, hii ni kubwa kabisa.
MeX TV Online.